Kwa mtazamaji, shule ya upili wasichana ya Mirithu iliyoko Ndeiya, kaunti ya Kiambu imefungwa ghafla kwa muda usiojulikana baada ya moto kuteketeza mabweni ya shule hiyo na kusababisha hasara kubwa. Inaripotiwa kuwa hakuna kitu kilichookolewa kutokana na mkasa huo. Akithibitisha tukio hilo, mkuu wa elimu eneo la Ndeiya, Kariuki Mwangi, amesema kuwa wataitisha kikao maalum kujadili hatima ya shule hiyo na kupanga tarehe rasmi ya wanafunzi kurejea masomoni. Hata hivyo, wazazi wameitaka serikali kufanya uchunguzi wa kina ili kubaini chanzo cha moto huo na kuhakikisha hatua stahiki zinachukuliwa kuzuia matukio kama hayo siku zijazo. Abraham Gadesha na maelezo zaidi.
Shule ya wasichana ya upili ya Mirithu iliyoko Ndeiya, kaunti ya Kiambu, imefungwa kwa muda usiojulikana baada ya moto kuteketeza bweni ya shule hii.
Kitu kama saa 3 ndio tulisikia king'ora ikilia, tukakimbia hapa, lakini hiyo king'ora ilikuwa inalia sauti ndogo, tukakuta moto imewaka, bado haingewezeka kupimika, ikachomeka. Tukajaribu kutenganisha ile nyumba zilikuwa zinashikana, tukagusa zingine, ndio zimamoto ikakuja. Moto ilikuwa imeshikana pahali yote, ilikuwa inachomeka kila pahali yote, sio ati inaanza mpande inaendea upande, ilikuwa inachomeka yote pahali moja. Hiyo domu yote ilikuwa na moto, ilikuwa inaenea kila pahali.
Nilistuka sana kusikia usiku katikati ati shule imechomeka, na ikawa tumeitwa ghafla, na ndio sababu nimefika mahali hapa tukiwa na wazazi wengine, ndio tuweze kuchukua watoto mpaka further notice. Tusiwekewe hiyo gharama ya kutengeneza hizo dorms, juu hata tulirejesha watoto jana, hata pesa ya kulipa school fees hatuna, tuko tu hivyo, hata fare wengine hatukuwa nazo, ni kukopa tumekopa.
Tumeambiwa ya kwamba watoto wote wako salama, lakini tutajulishwa wakati wa kurudi shuleni, lakini tumeambiwa watoto wako sawa, na ni kweli tumewakuta wako sawa.
Ombi ya wazazi katika shule hii ni uchunguzi wa kina kufanyika ili kubaini chanzo cha moto huu. Abraham Gadesha, NTV Mashinani, kutoka Mirithu, kaunti ya Kiambu.